Ongea kwa kwamba nimepewa faini, natakiwa nipunguze kilo 2 mpaka Jumatatu. Usipopunguza unalipa faini shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Na kwa nini sababu ile kufanya kuongezeka kilo? Ongea pale. Najua nafasi yako kubwa kwenye kazi, lakini na mimi pia kwenye kazi yangu nina nafasi kubwa vile vile. Kwa hiyo mimi kwenye kazi yako nikuheshimu, lakini wewe pia kwenye kazi yangu lazima unifuate mimi ninachokitaka. Sawa? Najua nafasi yako kubwa, kwa hiyo na mimi pia kwenye kazi yangu nafasi yangu kubwa. Kwa hiyo twende.
Inabidi nipunguze kilo 2 mpaka Jumatatu. Nisipopunguza kuna faini ya milioni 1.
Inabidi ufanyaje Yusuf tena?
Nipunguze kilo 2.
Kwa nini umeongezeka?
Sijazingatia chakula.
Haya, ni hivi, wanafunzi wangu bila shaka wote mnafahamu Yusuf alikuwa ameshapunguza, amefika kilo 70. Amepata safari ya kikazi wiki 2. Nilimwambia anaporudi hapa awe ameshapunguza kilo 2 kutoka kwenye kilo 70 mpaka kilo 68, au awe amepunguza kilo 1 kutoka kilo 70 mpaka kilo 69. Cha ajabu, jana amerudi na ameanza mazoezi, ameongezeka tena kilo 2. Maanake ni uzembe na ni utovu wa nidhamu kutokuzingatia kile ambacho namwambia. Sasa basi, leo siku ya Jumanne nimempa mpaka Jumatatu ijayo hizo kilo 2 ziwe zimetoka kutoka kilo 72 alizoziongeza mpaka kilo 70 kamili. Asipopunguza kilo 2 faini milioni 1. Nafikiri wanafunzi wangu hilo mnalielewa. Sasa nampa hii mpaka Jumatatu ijayo awe amepunguza kilo 2. Asipopunguza milioni 1 mfukoni, faini yake anaiacha hapa. Bila hivyo tutakuwa tuende kwenye kazi yangu, mtakuwa muiheshimu. Sasa naombeni twende hivyo ili mpate machungu ya kulipa hizo faini, mtakuwa mna discipline zaidi. Asante. Yusuf, Jumatatu faini shilingi ngapi? Njoo ukiwa na kilo 70 hapa.
Sawa.
Uwezo mimi kuwa unanilipa tu ada, sasa kwa Mungu anakuja na kufundisha afu usikilize ninachokwambia. Unapata safari unarudi kilo zimeongezeka. Siko radhi kukufundisha mwanafunzi kwa design hiyo hata siku moja. Nimemaliza sana.